Okay. Niwakaribishe kwenye discussion ya leo. Ni siku nyingine ya tarehe 5. Nimefurahi kuwa na nyinyi pamoja. Kwa idadi yetu tunaweza tukaanza vizuri kabisa, lakini tutaanza pia kwa kukumbushana ya jana kwa ufupi, na kuna mtu kaniuliza swali leo. Alikuwa anapitia basic configuration, kuna command amekutana nayo. Sasa ameniuliza hiyo inakuwa vipi? Kwa hiyo nitaielezea kwa ufupi na kwa nini ukiwa unasoma basic configuration utaona wanaitumia. Ehe. Lakini pia tutasoma kitu kipya ambacho ni iko kwenye basic configuration, ila niliacha kwa sababu ya zile topic nyingine tulikuwa tuna discuss ambayo ni SSH na Telnet. Tutafanya leo lakini pasipo access list. Nikisema pasipo access list, maana yake mtu yoyote aliyoko kwenye network anaweza aka access. Alafu baadaye tutagusa concept ya VLAN na configuration zake. Hatutaenda deep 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 kama theory, lakini nitawapa overview ambayo tutashare wote, overview ambayo naamini nikishare mimi na mwingine mwenye idea akishare tunaweza tukafika pazuri, lakini itakuwa ni nzuri. Okay, naomba niwashe packet tracer. Sasa jana tuliangalia IP configuration, tuliangalia IP configuration ambako tuliangalia kwenye router interface, tuliangalia kwenye switch visual interface, hii ni kwa ajili ya switch, lakini pia tuliangalia kwa host ambako tulitumia nini? DHCP. Huwezi ukawa na organization ya watu 100 unataka kufanya static configuration, maana yake wapitie wote, alo utapata headache. Utapata headache hata watu 50 tu utapata headache. Kwa hiyo sasa tulifanya hivyo na tuliona baadhi ya command, ikiwa hii command ya configuration ya network device command for interface configuration, either kwenye router au kwenye switch, ila ikiwa ndani ya VLAN tunatumia command moja, ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tutasema IP address, IP ikimaanisha ni IPv4. Ingekuwa ni IPv6 tunaanza na neno IPv6 hivyo, lakini kwa IPv4 tunasema tu tutakuwa kwenye interface mode, alafu utaandika neno IP address, utaandika your address, alafu utaandika subnet mask. Tuliona jana kuna tofauti, kuna mtu aliuliza, alitukumbushia kuna tofauti kati ya config if, kuna tofauti kati ya subnet na subnet mask. Subnet ina present network, subnet mask ni ile na ndo subnet mask au network mask. IP hapa tunasema no shut, unaweza kuweka description. If this is an option command, but it is better ukaweka description zako, maybe interface to the internet hivyo. Alafu hii ni optional command, nakumbushia tena hiyo description ni optional command. Kama hujaambiwa kwenye mtihani sio lazima, lakini ukiona una speed ya kuweza kufanya hivyo inakuwa nzuri. Sio kwamba utakuwa umejiongeza. Alafu utaandika no shutdown. Hizo ndo command ambazo tuliziona wakati wa kuconfigure kwenye router interface au switch visual interface ambayo ni SVI ambayo tunaweka kwenye VLAN. Zote tunatumia the same command, si ndio? Ehe. Lakini kabla hatujafika hapo, ulikuwa unatakiwa kuandika command ya interface, afu utasema interface name yako na ID yake, yaani mfano gigabyte 0/1 ndio itaingia kwenye sub interface. Kwa hiyo hii name manake ni ile interface name, manake inakuwa labda gigabyte au gigabit ethernet au fast ethernet, ndo manake hii.
Kwa hiyo ni vizuri ukaziangalia interface zako ili ujue unatumia interface gani. Sio kwamba muda wote tunatumia fast. Unaweza ukaingia kwenye mtihani ukakutana na nini? Na gigabyte, sio fast ethernet, ni gigabit ethernet. Unachotakiwa kukifanya cha kwanza, unaweza kusema show IP interface brief au show interface status. Hii hapa iko kwenye status, iko kwenye switch. Utaziona switch zako zinatumia interface gani. Usio kashangaa unaweka labda interface gigabit 0/1 inakukataa, kumbe kule inasoma 0/11, 0/01/1. Kwa hiyo ni muhimu sana ukacheki list interface zako ni za namna gani wakati uko kwenye interview. Ukacheki list au sio interview tu au unafanya network configuration ili ujue natumia fast ethernet au gigabit ethernet. Kwa hicho ndo tuliangalia kuhusu interface za router na switch. Tukaona pia host ambayo tulitumia DHCP ambayo tunaiconfigure kwenye router. Remind you kwamba unaweza ukawa na DHCP server, unaweza ukawa na Windows Server umeconfigure kama DHCP server kwenye organization. Unaweza ukawa na layer 3 switch ukaifanya iwe kama DHCP server. Unaweza ukawa na kompyuta yako lakini ukaconfigure vitu unavyojua wewe ikatoa kama DHCP server. Lakini kwa hii tunaangalia kuconfigure kwenye router, na almost cases hata usipokuta kwenye router kwenye organization utaikuta kwenye hasa hizi organization ambao unakuta watu ni almost 500 tu afike 1000 sijui 2000. Unakuta kama haipo kwenye router utaikuta basi kwenye layer 3 switch au distribution switch, wanasemaga distribution switch. Unaona eh? Kwa tukasema utakuwa labda kwenye router utaandika neno IP DHCP pool, utaandika name ya pool yako. Nikasema mfano unaweza ukasema labda LAN 01 au unaweza ukaipa labda VLAN. Ano niseke nani kawachanganya hivi. Maana yake itakuja kuwa R1 DHCP sijui config, alafu hapa utaandika sa network 192 mfano 196.10.0 ile tulitumia jana, alafu utaandika subnet mask yake 255.255.255.0. Kumbuka kuandika baada ya hivyo, kumbuka kuandika default gateway ambao utasema default router 192.168.10. Utaweka ile ambayo iko kwenye interface yako. Kama tunakumbuka jana, oh sorry, ana packet test ananiletea siasa. Kama tutakumbuka jana niliwaambia kwamba utakachokifanya utatumia interface hii port uliyoiandika hapa. Kwa hiyo port uliyoiandika hapa ndio inatumika kama gateway. Oh. Hii nani leo imekuwaje? Okay. So hapa utaandika .1. Utaandika domain kama ulipewa domain ambao utasema IP domain, domain name, utaandika nini? Domain name utaandika hivi hivi domain name, hamna IP. Domain name labda net group, tunaona netgroup.go.tz. Alafu utaweka DNS server kama umepewa, umeambiwa uweke. Sawa, ambao utasema DNS server. Sasa kwenye packet test itakulimit, lakini ukiwa kwenye let's say another simulation kama Gen 3, PNet Lab, Eve, unaweza ukaandika mbili, yani nikaandika labda 192, kwanza nikatumia gateway kama DNS, alafu nikaongeza na ya Google. Ila ukitumia hiki kitu, ukitumia gateway yako kama DNS, kuna kitu unatakiwa kukikumbuka ambacho ndio huyo mtu ameniuliza leo, nitakuonyesheni hapo. Baada ya hapo naweza nika exit, nikarudi moja, au nikaandika end kabisa, nikarudi hapa mwanzoni. So nakumbuka tukiandika end niliwaambia inatupeleka direct kwenye privilege mode, ambako hapo unaweza ukasema sasa copy running config startup config, utakuwa umemaliza setup zako. Ila niliwaambia kwenye switch unatakiwa kuandika default gateway pia, ambao tunasema IP default gateway, afu unaandika gateway yako hivyo. Sasa basi, hiyo ndio ilikuwa recap ya mambo ya jana. Sasa leo tunaenda kwenye line VTY. Kabla tujaenda hapa sasa, niwaambie command ambayo mtu ameniuliza. Aliniuliza kwamba alikuwa anafanya basic configuration, akaona command ya no IP domain lookup. Hii hapa kwa nini tunaifanya? Hii command inatumika kusend request za DNS. Sawa? Yaani kwa mfano umeweka kwenye switch router yako. Oh, kwa nini ile inagoma kuamka hii switch hapa chini? Umeweka router yako hapa. Ngoja niwaambie kitu kwa mfano hapa. Enable. Sorry. Net group 1. Nikiwa labda nina enda kwenye internet, nikikosea command hapa mfano. Umeona hiki kitu kimetokea eh? Si mmekiona eh? Hello?
Ndio, tumekiona.
Hii hapa ndio inajaribu kufanya DNS kuresolve.
Ndiyo.
Sasa ile command ndio inatumika kutuma request. Sasa kwa sababu hatuna server, inatuma kwenye broadcast, ndio umeona 255 255 255 255. Ningekuwa nimeconfigure labda Google kwenye hii router yangu, naweka tu kidogo. Tunasemaga hivi, ukitaka kuconfigure request zitumwe na router kwenda kwenye Google au kwenye location ya DNS yako, unaandika name server. Name server. Hey, hii haina IP name server. Yeah, ni IP name server. Let's say nimeandika hivi. Nikiandika do write, afu nikasema do show running section name server. Achana hiyo. Umeona hii hapa? Hii ndio itakuwa DNS yako. Kwa hiyo nikikosea, mfano nikakosea kosea, umeona iliyotumiwa sasa hivi ni kitu gani? Si mmenielewa?
Bado.
Hamjanielewa, si ndio? Angalia hapa mwanzoni nilikuwa sija configure DNS. Yaani ni hivi. Unakuta una nani yako hapa? Una router hapa inaenda kwenye internet huku. Sawa eh? Lakini unakumbuka kwamba ukiwa una kompyuta hapa, kompyuta yako ya ofisini au ya nyumbani, hata hapo tulipo, ukiwa una search Google hauandiki IP, unaandika labda google.com. Hii hapa kabla haijaenda huku, uwaga inaenda kwenye DNS kufanyiwa reservation, kufanyiwa kuresolve hii IP kwenda kwenye IP. Maana ya DNS, DNS domain system DNS ni kwa ajili ya kuresolve domain name into IP address. Kwa hiyo Lazima iende kwenye DNS yako. Kwa mfano sasa kwenye organization kuna DNS yako hapa. Lazima iende kwenye DNS organization yako ikaangalie. Je, kuna kitu kimedefiniwa kinaitwa Google huku? Yaani kimemapiwa. Kwa hiyo unakuta ile IP ya Google labda sio dot ngapi imemapiwa kabisa, unafanyia mapping inapelekwa kwenye google.com. Kwa mtu sisi tuna search Google ndio, lakini kiufupi kwenye hii Google inabebwa na IP, public IP. Umeona? Sasa kwenye router yako labda ofisini au ya wapi, ili iweze kuforward hizo request za Google, kwa sababu ukituma kama Google itakwambia itambui. Ili iweze kuforward, tuna allow hicho sasa kinini, tunaweka kwamba tunaacha IP domain lookup, tunaiacha hii command. Ukiona mtu ameitoa akaandika no IP domain lookup, maana yake kwanza kama anafanya practical anaondoa ile error, anaondoa ile error kwamba nikikosea command hapa hivi, nikikosea command nikitype error, kama mnakumbuka niwaambia ikitokea hivi unabonyeza sijui window nini. Umeona hapa name lookup aborted, nili abort. Maana yake ni kwamba ilikuwa inajaribu kuresolve hichi kitu ni kitu gani. Je, kuna DNS yoyote iliyodefiniwa hichi kitu? Kwa sababu hii command haipo kwenye database yangu, yani hamna command ya namna hiyo kwenye router, hamna command hiyo. Sasa inajaribu kuresolve, labda kuna kitu kinafahamika hivyo. Kwa hiyo kwa sababu hamna DNS tulio configure, inatumwa hapa kwenye broadcast IP. Kwa hiyo ita resolve wewe, baada ya sekunde kadhaa itatoka. Ndio niliwaambia kama ukitaka unaiterminate kwa kubonyeza window nani control shift na 6 unaiterminate. Lakini kama umeconfigure DNS server kwa kuandika hii command IP name server hivi hapa, ukikosea tena command haitatumwa kwenye hii broadcast ili kuresolve hiyo IP, itatumwa kwenye ile IP ulio configure. Mfano nikakuonyesha hapa. Kwa mfano hapa ningekuwa nimeandika ile ya Google 8.8.8, ngoja niandike hivi nielewe. Net, oh, hii nani ile imefanyaje? Net config, net config net group 1 config terminal, alafu niseme no IP name server 192.168.10.56, alafu niseme IP name server, yani na configure ile ya Google sasa ambayo tunaijua. Maanake naiambia router kwamba ukitaka kutafuta domain, yani nikisearch google.com nenda kamwangalie huku. Hii tumeizoea. Kwa hiyo mtu akija akakosea akabonyeza, request itatumwa huku. Je, hiyo IP inafikika? Kwenye hiyo IP kuna hichi kitu kinaitwa EA EIRWIE kipo? Sasa kikiwa hakipo ndo inakustakisha hivyo mpaka yenyewe itasema not found, ina terminate. Lakini ukitaka kuiterminate unabonyeza control shift alt. Sasa sisi tuna practice na ni best practice wakati unafanya configuration au ukiwa unafanya interview, unless ukidisable baadaye kumbuka kuenable kama hawajakwambia udisable. Ukiwa unafanya interview, ukiwa unafanya ile practical, unaweza ukawa uko speed. Ukikosea command itakupause, muda unaenda. Kwa hiyo cha kufanya unaidisable, ndio hiyo command aliyouliza sasa. Unaidisable kwa kuandika nini? No IP domain lookup. Ngoja tuandike sasa, tuone kinachotokea. Config terminal no IP domain lookup. Nikiandika hivyo nikado right, nikakosea tena, haita resolve, nitaendelea mbele. Si umeona? Imeniambia unknown command or computer name or unable to find a computer address. Umenielewa eh? Hello.
Hapo tumekuelewa.
Madam, uliuliza swali, umenielewa saizi? Kama hatujaelewana tuseme ili tuende pamoja. Jamani, wote tupo sawa?
Tupo sawa, tupo sawa.
So that is wise. Kwa kuanzia sasa hivi nitaitumia actually ili tuepuke ile kukutana na kuresolve. Ila kuna wakati ukiwa umeconfigure labda network ya real network, itakulazimu uiconfigure na itakulazimu kuweka DNS server ili ukienda hata Google huko uweze kwenda. Kwa hiyo kama una DNS yako ya ofisi Ya organization ukienda ukisema show running utakuta hichi name server lazima kwamba ina hiyo router ina configure kwamba ukitaka kuresolve unaenda huku, isipokuwa ya Google au ya organization utakuta ni ya internet service provider. Kama ni TTCL na hapa internet mtaikuta pale. Yaani lazima kuwe kuna kwa ajili ya kuresolve name. Tusingeweza kwenda Google. Ndio maana hata ukiingia kwenye command line prompt ukajaribu labda kuping hapa, naamini mnaona, nikajaribu labda kuping Google. Mimi nimeping Google, lakini utaona kinacho reply ni IP addressing, si ndio? IP address ya class C hiyo public ina reply IP address kwa sababu Google lazima iresolve, ifanyiwe resolution, ifanyiwe resolve, waitafute Google ni kitu gani. Kwa hiyo ikisha tafutiwa ndio inakuja hapo. Au command nyingine ambayo unaweza ukaitumia kwenye kompyuta, I mean kwenye kompyuta unaandika nslookup. Maanake ninatafuta labda YouTube, youtube.com. Maanake naiambia kwamba nitafutie YouTube inatumia IP public gani address, ndio hii hapa. Kwa hiyo inakuja hapa. Ukiambiwa sijui utafute ya Google, ukitaka kutafuta organization uliopo, ukitaka kutafuta ya chuo uliopo, lazima utaipata kwa kuandika tu nslookup. Sisi tunaandika Google, lakini DNS ina resolve kwenda kwenye nini? Kwenye IP address ili uweze kucommunicate. Everything is IP address. Kwa hiyo DNS ni human readable way. Kwa kweli tungekuwa tunatumia IP address kwenda Google, watu tusingekuwa tunaingia mtandaoni. Tusingekuwa tunaingia kabisa. Sababu inabidi ukumbuke ma IP yote, mbona kichwa kingeuma. Kwa hiyo sasa DNS ndio inatusaidia. Kama tumeelewana, ninashukuru sana. Sasa tuende kwenye mada ya leo. Tajitahidi tuende kwa nani? Naomba tushare pale ambapo tunahitajika kushare. Sasa leo tutaconfigure Telnet na SSH, tukianza na Telnet. Kwa sababu nimeandika hii concept hapo kwamba tutatumia user password and nani, using password na local user. Maana yake kuna ile ya password, alafu kuna ile ya username, password, username, name yako na alafu password au secret, alafu unaandika password yako sasa. Hapa tunaanza na Telnet and SSH. Sasa hizi hapa ni vitu gani? Telnet and SSH ni application protocol ambazo iko kwenye application layer ambazo zinatumia TCP port ya Telnet. Hii inatumia TCP port, TCP. Wewe una UDP na TCP. TCP port 23, lakini SSH inatumia TCP port 22. Lakini kumbuka kwamba hizi ni application protocol, ziko kwenye application layer, lakini zinatumia transport layer za TCP, Transmission Control Protocol hizi. Hizi hapa ni management, ni for management, managing a router, managing a switch. Sawa? Ili kuweza kufanya remote login, we need SSH or Telnet for remote login and the management of network what? Network device. Sio tu kwenye router and switch, even a firewall, even network device ambayo unaifahamu inaweza ikafanya routing na nini, inatumia hizi protocol kwa ajili ya management. Hata watu wa Ubuntu huku tunatumia sana SSH, enable port SSH 2022 nani 22 wakati una configure Ubuntu na kutaka sijui una allow unataka configure Open SSH ni kwa ajili ya management. Telnet nikianza nayo ni unsecured protocol, remote management protocol, but send information in a plain text. Yani inakuwa ni nyeupe, yani ukilogin unaonekana kabisa umelogin. Kama ulifanya show run unaona kabisa huyu mtu alifanya show run.
Sawa eh? Tunaelewana? Yaani hii inatuma data kama zilivyo, ni high risk, ni high risk. Though unakuta sasa kuna organization tunatumia zile router za switch za zamani hazisupport SSH, but it is a very high risk. Yaani hata mtu ambaye hana elimu ya kuhacking akibahatika kuconnect kitu cha kucapture traffic zako, yani wewe anakuchukua, anakupata vizuri, Telnet anakupata vizuri, anapata information zako. Kwa hiyo kama umeconnect kwenye router, ukiandika command na yenyewe inaonyesha. Kwa hiyo chochote utakachokifanya kitaonyesha vizuri. Leo tutaona. Lakini SSH nayo pia ni kwa ajili ya remote login na management ya network device, but do not high send does not sijui ndio hivyo, does not send information traffic in the plain text. The information are encrypted. Iko very high encrypted kwa SSH, ndio maana tuna allow SSH. Sasa basi configuration zake ni simple. Tukianza na Telnet. Sawa eh? Wewe utakachokifanya, manake unachokifanya ni kwamba unaweza ukawa na device 10 hapa Dar es Salaam mfano, au hapo ulipo wewe, lakini ukaenda sehemu nyingine labda Kenya mfano, lakini unataka kumanage kufanya kazi za organization, una VPN, ukawasha VPN yako vizuri, unatumia tu SSH faster, una access, unafanya mambo yako, unaendelea. Au kama huko mna campus, let's say, ngoja nitumie ambazo zinafahamika, labda CBE, una campus ya CBE ya Dodoma na huko Dar es Salaam tunafahamu, sio na wapi huko kwenye ya Dodoma. Sasa unataka kuaccess ya huku Dar es Salaam kwa sababu una connection, actually kuna connection kati ya hizo campus mbili. Unaingia tu kwenye kompyuta yako, unaandika SSH, unajua device yako ya huku Dar es Salaam inasoma IP address gani ya management ulioandika. Kwa hiyo ukiandika pale, ukienter inaenda. Sasa ukitumia Telnet ni hatari kwa sababu inatuma information kwenye plain text, yani zinasomeka. Ila ukitumia SSH inakuwa encrypted. Kwa hiyo ndio maana tuna prefer SSH. So hii ndo sababu ya Telnet and SSH. Kwa hiyo unaweza ukafanya remote login. Pale mwanzoni tuliona tuna console port ambayo ni out of band. Hizi mbili ni inbound management interface. Maana yake zina allow wewe kufanya remotely na mnaweza mkaingia mtu zaidi ya mmoja. Yaani unaweza ukawa umeingia na mwingine ameingia na mwingine ameingia. Depend na configuration zenu. Ukiconfigure mmoja, well and good, atakuwa ni mmoja. Lakini configure wote, kwa mfano Cisco device ni 16, inaruhusu 16, yani consecutive login. Japokuwa sasa utaona mara nyingi ni wanaandika watano. Wewe unasoma, nitaonyesha hizo command zinavyoandikwa uzielewe. Ujue ni watano au ni 16. Sawa eh? Kuna maswali ya kuchagua unaweza kukutana nalo. Nadhani hata sisi tulikutana nalo kama sisahau vizuri. Umeona? Kwa hiyo unakuta sasa kwenye Telnet unaandika tu line VTY 0 to 4. Hiyo ndio inamaanisha kwamba watano, na visual terminal login nataka waingie watano. Nikisema 15 maana yake wataingia watu 16 consecutive. Yaani mimi nimeingia, mwingine ameingia na mwingine ameingia. Inafanya hiyo kazi. Tofauti na console, a single person at a time. Kuna swali? Kuna swali?
Kaka, naomba irudie tena hapo hicho kipengele.
Kwenye sehemu ya maelezo au ya
Hiyo hayo maelezo ya Telnet, sijui line VTY sijui nini.
Okay. Ukiwa unafanya configuration za Telnet au SSH, tunatumia neno line VTY, visual terminal. Sawa eh? Hii hapa inakusaidia kufanya remote access. Ukiallow kwenye device yako unaweza ukai access popote. Unaweza ukawa labda ofisini kwenu kuna ghorofa tatu. Switch iko ghorofa ya juu kabisa ya kwanza. I mean ya mwisho labda ya tatu. Alafu huko ground floor. Hamna haja ya wewe kwenda kule juu kwa sababu umeconfigure SSH au Telnet, wewe una plug tu kompyuta yako kwenye network, unaingiza IP management ambayo tayari unakuwa kwenye plan umeiweka, una access, unaendelea na configuration vizuri kabisa. Au wewe ni internet service provider. Una manage labda mna partnership labda na Voda au Tigo au Halotel.
Kuna device zao wamewapa nyinyi mna manage. Alafu unataka kuingia, mnataka labda kuingia ili kuna issue imetokea critical, alafu mnataka mkai resolve. Wote mnaweza mkalogin kwa wakati mmoja kwa sababu mnatumia ile management. Kwa hiyo mtaingia tu popote mlipo hapo, mtawasha network yenu, mtatumia VPN, mtaingia, mtatumia SSH, mta access. Umeona eh? Sasa wakati una configure inakupa idadi ya watu ambao wanatakiwa kuconfigure kwenye Cisco. Ukianza na neno line VTY 0 to 4, mara nyingi ndio hivyo tunaandika na utaona wanaandika hivyo na ndio default. Maana yake ninaruhusu watu watano kulogin. Kwa hiyo wa sita akijaribu kulogin itamkataa. Nikiandika line VTY 0 to 15, maana yake namaanisha wataingia watu 16 kwa sababu inaanzia 0, inaanzia count kwenye 0 hapo. Sasa tumeandika 0 to 15, maana yake range ni 0 mpaka 15. Ukihesabu kwa kawaida sinaanza inakuwa ni 16. Si ni kweli? Hello.
Ni kweli, ni kweli.
Ehe. Kwa hiyo sasa ukiwa na configure utaandika line VTY, naomba tutumie ya 4. Line VTY, hii ni telnet. Line VTY labda password utaandika net group kama vile vile, alafu login kama tulivyokuwa tunafanya kwenye nini? Kwenye console. Lakini ni tofauti pale ilikuwa tunaandika line console, huku tunaandika line VTY. Alafu hapa nitasema access timeout, labda ni mtoe huyu mtu kama akikaa dakika moja bado yuko kwenye nani na sekunde 30. Exit, do write. Sawa eh? Do write. Hapo nakuwa nimekamilisha step ya configure telnet. Sasa tufanye ili tuweze kuona. Tunaenda taratibu. Tunakumbuka network yetu vizuri, switch ni hii hapa. Nitaconfigure hii router kama SSH, I mean kama telnet. Alafu nitakuja kwenye switch huku au kwenye end device, alafu tutaingia kwenye router. Utaona ninachomaanisha. Twende kazi. Enable, password yetu ni net group 1. Ehe. Net group 1. Config terminal line with. Kwanza angalia hapa do show running. Ukiangalia hapa mwisho hii VTY haina chochote hapa. Auxiliary port tena. Tuliconfigure tu console. Sasa hivi tunataka kuconfigure hii hapa kwa kutumia login ya password. Kwa utasema line VTY 0 to 4 itakuja hivyo. Ikishakuja hivyo utasema password normal tu, utaandika ile net group 1 login access timeout ni 1 0. Nimeandika dakika moja tu, yaani manake dakika moja tu na sekunde 0 kabisa. Nita exit, nita do write. Sasa zingatia, kabla hauja configure SSH, before configure telnet and HSS, HS, H, and SSH, make sure you already setting privilege access password, ile ya kusema enable secret, enable password au enable secret. Usipoiandika hii hautaweza kuendelea kufanya chochote. Yaani lazima kwanza usecure hii ndio utaweza kuendelea na telnet. Yaani kusipokuwa na hii password, telnet inaishia njiani, unaishia kwenye user mode. Kajaribu usiconfigure enable password au enable secret, utaona utakwama. Utakwama. Jaribu hiyo. Kwa hiyo mimi nimesha configure tayari. Hapa sija configure access list na hatutaifanya kwa leo mpaka tuisome kabisa huko. Na nimeambia bila access list. Kwa hiyo by default IP iliyoko huku kwenye router ambayo utasema show IP interface brief, ile hii IP ile ya gateway ndio hiyo hiyo itatumika kama management. Hiyo hiyo tutaitumia kuiaccess. Kwa hiyo nitakuja kwenye switch kabisa hapa, kwenye switch nitaandika enable. Kwanza nitaangalia je, naifikia ile IP? Ndio stage ya kwanza. Kwa hiyo hakikisha unaifikia. Kwa hiyo ninaifikia. Sawa eh?
Ninaifikia. Okay, kama naifikia naweza nikaandika telnet. Telnet naandika hivi. Nikipaste tu nika enter. Naomba muangalie vizuri, imeniletea andika password. Password ya kwanza ni ya telnet yenyewe ambayo nitaandika net group 1. Nimekosea. Net group 1. Itaenda enable kwenye user mode. Sasa ukikosea ukiwa haujafanya configuration za enable password itakukatalia hapa hapa. Lakini kwa mfano kwa vile sisi tumefanya, tukiandika enable itatutaka tena tuandike ile password ya nani? Password ya enable tuliandikaje tena? Net group 1. Yeah. Sasa hivi tumeweza kuingia kwenye switch, kwenye router. Tuko kwenye switch lakini tumeingia kwenye router. Kwa hapa naweza nikaendelea na configuration zozote. Nimeshafanya remote management. Kuna swali?
Sijaelewa.
Okay, mwingine? Madam, nimekuacha kuanzia wapi?
Hapo ulipoanza umesema umefanya remote.
Ah, okay. Huku umenielewa hapa hivi?
Hapo nimekuelewa.
Ehe. Sasa umeona hii ni switch hii. Hii si ndo switch?
Mm.
Configuration tumeziconfigure kwenye router huku. Sawa eh? Za telnet. Lakini mimi nataka kufanya sasa management ya ile, kwa sababu lengo la telnet na SSH ni kufanya remote management. Ninaposema remote, manake hakuna haja ya wewe kwenda physical kuchomeka console cable. Utatumia ile ile network ku access hiyo device. Umeelewa hapo eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi naweza nikaingia hapa kwenye hii switch hapa nika remotely. Unapoweka tu neno telnet maana yake ndo unafanya remote. Ukiweka neno SSH maana yake ndo unafanya remote. Maana yake nikiandika telnet ninalazimisha sasa hii switch ijaribu kumremote huyu. Nikiandika neno SSH maana yake nalazimisha hii switch kumremote huyu. Umeona eh? Kwa hiyo hapa sasa nikiingia kwenye switch. Sawa eh? Hapa si switch, si unaona hii ni switch? Si ndio?
Ndio.
Mimi nataka niko hapa kwenye switch ndio. Ndo nimefikia switch labda jengo namba floor namba 2, lakini router yangu iko kwenye floor namba 4 huko imeconnectiwa kwenye internet. Naanza kusema okay, sinataka kuimanage, hamna haja ya mimi kwenda pale. Nitaandika sasa neno telnet na kuandika ile gateway pale. Kitendo cha kuandika hivi ndo ninakuwa ninaanza ku request remote connection sasa. Naiomba ile router inijibie. Niki-enter imeshakubali, ili try ikakubali. Kwa hiyo ikaniingiza hapa niweke password. Kwa hiyo nitaweka ile password ya telnet niliyoandika kwenye router ambako nikaandika net group 1. Niki-enter nitaingia kwenye router. So unaona sasa hivi nasoma R1 hapa. Hello?
Sawa, tunaendelea.
Umeelewa sasa hivi? Kwa hiyo nikiandika neno enable ili kuendelea hapa sasa hivi sasa tayari nimeshaingia kwenye router. Maana yake nimesha remote ile router. Nimeshaweza kuifikia router nikiwa sehemu nyingine. Ndo maana yake. Niko kwenye switch lakini nimeweza kuifikia router. Lakini lazima kwanza ni enable telnet au SSH. Sasa nikaandika, ikishaandika enable itakutaka uweke ile password ya user ya privilege mode, ile enable password au enable secret. Kwa nitaandika net group 1 ile ya kwenye router. Kwa hiyo tayari nimeingia kwenye router. Kwa hiyo naweza nikaingia huku nika show nika do show IP interface brief. Naweza do show IP interface brief. Sasa naweza nikaona zile configurations za router. Niko kwenye switch. Niko kwenye switch lakini nimefanya remote, nimeweza kuiaccess router kwa sababu nimeallow SSH kwenye router. Nimekujibu kidogo?
Mr. Johnson.
Ndio.
Naomba nikuulize kidogo hapo.
Ndio.
Wakati unafanya telnet kuna password uliulizwa pale juu ya kuingia ya router, si ndio? Wakati unaingiza hiyo password uliingiza password ya router, si ndio? Kama sijakosea, ilikudai uingize password ya router au password ya telnet ulioiset?
Okay. Naomba nirudie hapa.
Nimesema hivi, before configure the telnet and SSH, make sure you have already inaandikwa hivyo kweli? Already, sio ndio hivyo?
Kuna y mwishoni.
Setting, ehe. Already setting privilege access password. Unakumbuka wakati tunafanya basic, ndio maana tulianza na basic. Tulikuwa tuna set password tukisema enable password, si ndio?
Mm.
Sasa ukiwa unafanya telnet, ukifanya telnet au SSH, password, first password unayotakiwa, first password utakaoulizwa ni ya protocol yenyewe, is for SSH au telnet yenyewe. Hiyo ndio ya kwanza utakaoulizwa. Hata kama ni username, ngoja tutatumia SSH kwa username. Hata kama ni username, ile username utakaoulizwa ya kwanza ni ya telnet au ya SSH ulio configure kwenye telnet kule au SSH. Hapo umeelewa kwanza eh? Ya pili utakaoulizwa baada ya kuandika neno enable, ya pili second
Okay, hapo nimekuelewa.
password after ensure after running command enable for remote management is for privilege password, ile ya enable password au kama ulitumia enable secret. Hizi usipo configure hauendelei, inakuterminate, hauwezi kufanya remote. Lazima hizi password mbili ziwepo. Ya kwanza ni ya telnet itakuuliza, lakini hakikisha router yako ina hizi password, either password au secret. Isipokuwa nayo hauendelei mbele. Umeelewana eh?
Sawa, hapo kwenye password ya Telnet au SSH hapo. Naweza nikaiseti password ya Telnet ikawa tofauti na password ya privilege, ikawa tofauti na nikaingia vizuri kwenye device.
Ndio. Exactly.
Okay, right.
Exactly kaka. Mimi nimetumia vile kwa sababu tunatumia group. Tena haitakiwi kufanana. Unajua kwenye issue ya security usifananishe password eh? Ila hakikisha una document mwanangu. Haya mambo yanasahaulika. Mambo yanasahaulika, unatakiwa document every password. Sio ukashangaa mambo yameibuka. Yaani SSH password isifanane na telnet kama unatumia, wala isifanane na username sijui enable password, wala isifanane na console. Different password. Unless una centralized password manager. Sawa eh? Mwenye swali, madam, nimekujibu kidogo eh?
Sawa, hapo nimeelewa chief. Naweza
Kaka tumeelewana. Na madam, kwenye ile swali la remote umeshapata majibu eh?
Nimepata majibu, asante.
Okay, nashukuru kama sasa tumeelewa. Kama wote tumeelewa, basi tunaenda kufanya SSH. Tunaenda kufanya SSH. SSH ni bit different kidogo kwa sababu lazima ucreate keys. Sawa eh? Lazima ucreate keys. Hapa kuna kitu pia kitakuwa tofauti. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo ukiwa unafanya SSH kwanza lazima uhakikishe steps. Yaani ni must na ni mandatory parameter. Hata kwenye mtihani unaweza kukutana nazo steps za SSH. Ni lazima na ni mandatory. Kwanza, change hostname. Pili, define domain name. Yaani usipofanya hivi vitu hauamki. Tatu, create key pair. Key pair. Nne, allow SSH on VTY mode by using transport mode SSH. Transport input SSH. Usipofanya hivi ndugu yangu, SSH haiamki. Step ya kwanza tulishafanya change host name, tuliandika router 1. Define domain name, tuliandika domain nani netgroup.go.tz. Hii nadhani tulifanya wakati tunafanya basic configuration, si ndio eh?
Ndio.
Ehe. Kwa mfano usipobadilisha router jina la host name, nini kinatokea? Ukiwa na create key pair itakwambia Change the host name instead of router, kwa sababu usipobadilisha jina default zinakuaga hivi, si ndio? Kwa hiyo ukiwa unatumia hilo jina itakukataa. Usipo define domain name afu ukawa una create pair, itakwambia tena define first the domain name. Kwa hizi tulizifanya na tulizifanya kwa kufuata ule mwongozo wa swali letu pale. Mwongozo wa swali letu huu hapa. Nakumbuka mwanzoni kabisa. Umeona hata wenyewe wanakuambia set the host name as your exam number, create a username and password. Na nilikuwa ni sawa. Ni vizuri pia hii uiandike, create. Not mandatory but it is necessary. Kama umenani. Set the domain name. Umeona hichi kitu hichi? Yaani wao wenyewe wanajua kabisa. Kwa sababu usipo set, usipobadilisha jina, hii ngoma haiji kuamka hapa chini. Umeona? Usipobadilisha hivyo, hii hapa haiji kuamka.
Naomba kuuliza hapo kidogo.
Ndio, hii hapa. Uliza.
Hapo create username na password ni NIT. Hapo kwa chini hapo kuna configure telnet na SSH. Hiyo telnet umesema password sio lazima zifanane. Hapo kama tumerecommend tutumie NIT ni sawa?
Ni sahihi. Yaani sio lazima zifanane, lakini follow the instruction ambazo utakutana nazo. Yaani wakikwambia tumia jina fulani, fananisha hivyo. Kwanza kama hizi zinafanana, yaani zitafanana vyote kwa sababu ile si exam. Ila ukiwa kwenye organization, mimi nazungumzia sasa uko, kwa sababu naamini tutafika huko. Ukishaingia ukawa umepewa kazi ya kuconfigure router au switch, usifananishe. Kama unafananisha unless policy ya organization inataka hilo jambo. Lakini kama kwa suggestion, kwa security issue, usifananishe. Yaani username tena kila mtu anabidi a login na username yake na password yake ili logs zitengeneze, mtu akifanya impact huko unajua ni nani. Umeona? Ila kwa exam madam, fanya hivyo hivyo. Username na password ya NIT tumia hivyo hivyo. Maana hapa tunategemea username iwe NIT, password iwe NIT. Tutakuja kufanya practical. Tutakuja kufanya practical baada ya kusoma hivi. Tunasoma actually kulingana na hivi. Tukishamaliza tuta discuss wote.
Na mimi na swali.
Ndio.
Sorry, na swali.
Ndio.
Kwenye hii create a username and password as NIT, sawa? Sasa kuna command moja inasema username, unaandika username na password unaiandika huko mbele, sawa? Na kuna nyingine unaanza username peke yake na create, alafu una enable password, sawa? Je, ukitumia ukicombine moja kwa moja na ukicreate moja moja baada ya nyingine, kuna tofauti gani hapo?
Ni utofauti wa syntax tu. Nasikia? Ni utofauti wa syntax. For example name NIT, si ndio?
Ehe, NIT.
Si ndio?
Alafu ehe, NIT, alafu password. Ukiweka moja kwa moja zote ni pamoja hivi. Si unanielewa nachosema?
Si ndio?
Aha. Yes. Nasema hivi. Lakini sasa mimi nime experience ukija kurudi kule kwenye user mode User privilege mode.
Hapa.
Ehe, haikupi ile kuingiza password. Yani haifanyi kazi.
Ah. Okay. Sawa kaka. Ni kukumbushe tu day one tulifanya hichi kitu. Day one tulifanya hichi kitu, na kwa wale ambao mlipitia pia na video, kama mlienda ku refresh, tulipitia hichi kitu. Ni wakumbushe tu kwa hapa. Huwezi ukaitumia kama hujairuhusu. Niliwaambia juzi, nikawaambia kwamba tuna three way of login. Tuna two way of login, sawa? I mean tuna three. Ngoja nirudie hapa kaka, kwa faida ya wote, sawa? Kuna three way of login. First, Wakati nazungumzia console, ni hivyo hivyo kwenye SSH, ni hivyo hivyo kwenye Telnet. Hizi ukishaandika ile command, mfano line console 0, ikikutaka uandike password, kuna mwingine ataandika password, kuna mwingine ataandika login local, kuna mwingine ataandika login authentication sijui nini, authentication default. Wote mko sawa. Hata kama umetumia labda VTY line VTY 0 to 4, ukatumia hizo hapo, wote mko sawa. Hizo three way of login zikoje? Kwanza kuna password una create kwenye login mwenyewe, yaani unaandika neno password, unaandika kabisa password, unaandika password yako. Sawa eh? Mwingine ataandika login local. Sasa ukiandika login local ni lazima uwe umecreate username, ndio hicho tuzungumza. Lazima uwe umecreate username na password yake. Lazima. Lazima. Hiyo ni lazima. Ukitumia authentication login sijui default, hii hapa lazima uwe umetumia server mbili, Radius au TACACS, sijui ndio hivi TACACS plus. Hii ni ya Cisco, hii TACACS plus ni ya Cisco. Lazima uwe na hizi server. Hii Radius unaweza ukaidefine hata kwenye Windows server, maanake unakuwa na centralized users. Mfano una domain controller ya organization, au hapa kwenye hii group mfano tukatengeneza kila mtu na domain yake, sawa eh? Kila mtu na domain yake. Maanake ni kwamba utakuwa na password yako na username yako. Ukitumia Radius, kitendo cha kwa sababu nimeshaandika login na configure nyingine, configuration zingine za kuallow Radius, ukiandika ile username yako unaotumia kwenye domain itakubali kukuruhusu kuingia kwenye Cisco device. Kama umetumia TACACS nayo pia itakubali kukuruhusu kuingia, itaunganisha na domain, itakubali kukuruhusu kuingia kwenye nini? Kwenye Cisco device. Sasa ukitumia, usipoandika neno login local, aisa utaka uione. Ngoja tukuonyeshe sasa pale. Hautaka uione ndugu yangu. Nataka nikuonyeshe sasa hapo. Nikasema line, natumia line console ili uone. Baadaye tutatumia SSH. Nikasema login local. Nikija sasa hivi, kumbuka kuandika enable password, usipoandika itakugomea. Ngoja tuone. Nikija sasa hivi nika exit. So umeona imeniletea. Kwa hiyo inabidi niandike NIT na niandike NIT. Bila hivyo siendi. Umeona sasa hivi nikijaribu kuandika neno enable, hii imekubali kwa sababu ni console. Lakini ingekuwa ni telnet ingenitoa kwa sababu sikuandika neno enable secret au password. Kaka, nimekujibu swali lako la kwa nini hailikuwa haitaki kuandika username na password. Hello?
Nakusikia.
Umenipata kwa nini sasa umepata namna ya kuruhusu ili iweze kuruhusu andike username na password eh?
Halo. Mm.
Okay. Basi nashukuru. Mwingine mwenye swali? Beta tukakaa hapa tukasoma tu leo Telnet na SSH, kesho tutasoma VLAN. Kwa sababu VLAN inabidi na kichwa hivyo vimetulia, tukichoka hapa. Hebu kwa kesho niliona mlipigia kura kama vile haipo. Tuta discuss baadaye. Hapa tumeelewana eh? Haya basi. Tu create SSH. Sasa kwenye create SSH tumeshatengeneza domain na hostname. Tunaweza kusema crypto key generate RSA. Kuna watu wanaishia hapo wanabonyeza enter. Ukibonyeza enter itakutaka uandike key pair. Key pair ni sijui ni kuanzia ngapi, lakini almost ni kuanzia 1 hadi ngapi huko sijui. 1 na kuendelea. Moja niandike hadi hii hapa, lakini sio kwamba inaishia hapo. Ni power of ngapi? Ni power of 2. 1 ni 2 sijui. Haya. Mtaangalia inaanzia ngapi. Sasa hizi zina maana sana. Tuna SSH zina version mbili, zina two version. Kuna SSH version 1 ambayo key pair yake inakuwa chini ya less, key pair inakuwa ni less than 1024 ile. Sawa eh? Alafu SSH version 2 1000 probably tutaona version 2 inakuwa ni greater, key pair yake inakuwa ni greater au sawa na ile na hii hapa. Sawa eh? Tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa kuna wengine wanaandika tu crypto key generator RSA, wana enter inawapa option, wanaendelea. Yaani hivi mtu anaandika, naandika tu hapa kwa kujifunza. Hii ni switch ya kujifunza tu, crypto key generate RSA. Sasa nataka muone kitu. Nataka muone kitu. Hii switch sijaiconfigure chochote, ni ile switch niloliongeza hapa pembeni. Ile hapa. Hatujaweka hostname, hatujaweka domain. Umeona message iliyokuja hapa? Umeiona? Hello?
Ndio.
Umeiona eh? Sasa angalia. Nina configure tu hostname. Alafu si configure domain. Nakuja tena naandika crypto key generate RSA. Itaniambiaje? Define first what?
Domain.
Please define first domain. Kwa hiyo mnatakiwa kujua ukikutana na hii hali usi nani. Kumbuka kwamba natakiwa kufanya hichi kitu kabla hichi. Yaani hizi SSH step ni lazima zifuate. Kwa hapo na define labda domain IP domain name netgroup.go.tz, ndio domain yetu. Sasa hivi nikija kutengeneza key pair itakubali key generate RSA. Nikienter itaniambia okay. Default module ni hii hapa. Of course inaanzia hapa. Kumbe nilikuwa nimeshafika mwisho. Ina range hapa. Sasa nikawalisha matango pori hapa. Ina range hapa. Alafu ikiwa chini ya 500 na ngapi na 12. 512. Japokuwa ni vizuri ukatumia kubwa. Ikiwa chini ya 512 ndio inakuwa ndogo. Haya, mimi labda nikaamua kutumia ile 0 1 2 4. Actually mara nyingi unakuta kwenye mtihani wameandika hivyo. Hapa hajatuambia kweli? Hamna mahali wameandika kweli hapa. Hawajaandika, lakini tumia haya, usitumie ndogo. Ukienter inakwambia kabisa hii may be generated. Nikisema show I do, nikisema show SSH version, show IP SSH version, show IP SSH show wewe, hii router hii switch ya wapi? Mbona inaleta vituko? Show IP SSH inaonyesha ni 1.99, actually ni sawa na 2. Ila unaweza ukaibadilisha kwa kuandika IP SSH version 2, utakuwa umebadilisha. So nini cha kuzingatia ukiwa unafanya SSH? Lazima to define hostname, to define domain, to define key pair kwa kutumia command ya crypto key generate. Sasa mimi naandikaga yote RSA general key module, hata ukiandika kidogo tu hivi module, naandika hapa hapo, unakuwa umeandika single command kwa pamoja. Alafu hapo unaweza ukabadilisha ukasema IP SSH version 2, ukaiconfigure kabisa kuweka kwenye version 2, iko more secure. Baada ya hapo utaingia sasa kwenye VTY mode ambayo utasema line VTY 0 to 4, sawa. Alafu utakuja Login local, alafu utakuja transport input SSH. Hichi kitu ni cha muhimu. Sasa tusikilizane. Hata wakati sisi tunafanya interview tulikutana nacho. Kuna switch hazisupport SSH. Yule msimamizi akatuambia tuweke telnet. Sijui kama walikumbuka wakati wanasaisha, lakini ni muhimu sana ukisipokutana nao utoe taarifa. Useme tumeambiwa tu configure SSH lakini switch hii haisupport. Utaona kabisa. Wakati unaandika neno transport input itakukataa, ukiandika SSH inakukataa. Tunaelewana eh? Hello?
Ndio.
Naomba niseme niulize kwanza, kuna mwenye swali?
Hapo
Naam?
Hapo tunaposema transport input SSH ni kwamba hizo vitu zote tulivyoandika hapo juu ndo tunaifanyia kama tunavyosemaga ile do write memory au inakaje?
Hii hapo unalazimisha sasa kwamba itumie SSH isitumie telnet. Usipoandika hapa, usipoandika chochote, inatumia all by default. Yaani mtu anaweza akatumia SSH aka login na akatumia telnet aka login. Sasa kumbuka nimekwambia telnet is unsecured. Ili tuweze kuelewana, naomba tufanye hivi. Najua tuliahidiana tutasoma na VLAN, ila VLAN hatutaweza kwenda na huu muda. Tutafanya practical moja hapa. Tutaona ukitumia telnet utaona kabisa zile information zako zote, utaziona zote. Zote utaziona. Sawa eh? Lakini ukitumia SSH inakuwa secure. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hii tunaposema transport input, kuna wengine wanaweza kukwambia, kwa mfano kwenye hili swali la kwanza walitaka utumie zote, kama sijakosea. Ni wapi nikutana nayo? Wapi? Kuna mahali nilikutana nayo waka so kuna mahali ni mtihani wetu sisi. Naomba tuelewane, ukiwa kama hujawahi kufika practical, hazi kwenye AB hivi eh? Hali limedavuliwa hivi, nikatukana Mungu wangu. Hali limechambuliwa hivi. Kama mtakutana nalo hivyo au wanaiti kama walikutana nalo hivi ni neema. Kiukweli sisi tulikutana ni kama maandishi ni mengi mengi, unasoma hivi yani, unasoma hivi. A, unasoma A. Kwa unakuta kule kule katikati kwa hiyo wewe ndo unachambua. Hawa washikaji walioandaga walitusaidia sana kwa sababu wanakumbuka vizuri, wanatutengenezea in a format good way. Kwa sasa pale unakuta ehe, hapa hivi. Hata hapa ameandika. So umeona configure SSH and telnet. Umeona hii? Si umeona hapa eh?
Yeah. Nimeiona.
Hapa una option mbili. Unaweza ukasema transport input all au ukaacha. Option ya kwanza. Option ya pili ukasema transport input SSH ukaacha space ukaandika telnet, zinakubali. Ila kwenye simulation haziwezi zikakubali. Niwaambie tu ukweli, packet tracer haiwezi kukubali. Na baadhi ya switch ambazo hazisupport SSH. Kwa hiyo unaandika transport input all, yani maana yake umeruhusu. Sasa ukiruhusu all maana yake hadi auxiliary. Kwa hiyo ni bora useme kabisa akwambia SSH na telnet, unaandika tu transport input SSH, unaacha space telnet. Maana yake umeruhusu zote mbili. Ukija kwenye router huku chini, nadhani ya kutoa maelezo. Alisema tu SSH. Umeona hapa? Very good. Swali limekaa clear. Umeona hii? Alisema tu SSH. Maana yake ni kwamba hapa hutaki kuonesha telnet. Sasa ni kweli, lakini unaweza ukashangaa tena hii ni switch. Unaweza ukashangaa hiyo switch haisupport SSH, kwa hiyo unamuita msimamizi unamwambia, atakwambia tumia tu telnet. Sawa eh? Hello?
Yeah, tunakusikia.
Kuna mtu kama tumeelewana, naomba nifanye configuration za nini? Za SSH.
Kuna kitu hapo naomba niulize.
Ndio kaka, uliza. Uliza kaka yangu.
Kwa yani kuna switch ambazo zina support SSH na Telnet, yani unaweza ukazitumia, yani mfano umeconfigure Telnet unatumia, unaconfigure SSH, yani zote zina, mtu anaweza akalogin kwa kutumia Telnet na mtu pia anaweza akalogin kwa kutumia SSH. Inakuwaje? Maana Telnet tunajua kwamba ni unsecured na SSH ni secured.
Yeah, like, yeah, of course. Kuna switch hazisupport. Kwa mfano model za zamani. Hata moja ya sample ndio kunayo hapa ndani. Sijui ni ipi, nikipata moja hapo nitaonyesheni. Haisupport.
Kwa sababu ya model na version ya switch. Nikupe tu kama nani challenge. Wakati unafanya hizi, kwa unafanya hivi kwenye switch, andika show version. Iweke popote tu. Tafuta maana ya hichi kidude hichi. Utashangaa uamke na Telnet au uamke na SSH. Hii show version ina maana hii model hii. Ukisema show version inaonyesha properties za switch husika au router. Ni kama tunavyoangalia Windows 11, Windows 10, na hiyo ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nikisema show version inaonyesha hiyo operating system yangu ina run vipi. Kama haisupport hauamki. Hauamki kabisa. Ngoja tuangalie huku inasemaje. Kwa hiyo zile ambazo hazisupport SSH, no way out. Tuandika Telnet kwenye organization. Unaandika Telnet, sio ufanyaje? Kwani unamwambia mtu umeandika Telnet? Hapana. Ila akipatikana mtu mjanja mjanja akabahatika kujichomeka kwenye network yenu, atawapata. Sawa eh? Ile sasa ndio ile inakuja information zisizomhusu mtu usimwambie. Asije akamwambia mtu, ah, pale unatumiaga Telnet bana. Tajikanyaga. Lakini zipo kwa kweli, zipo. Zipo. Soko ziko ni za zamani lakini bado zinatumika. Kununua switch mzee, shughuli. Shughuli sana. Kwa sasa ambayo inatumia SSH na Telnet kama sio kwenye mtihani, aisee naomba tu niwashauri tumie SSH. Kama sio kwenye mtihani. Lakini kwenye mtihani akikwambia andika SSH na Telnet, wala hata usifikirie. Andika zako ondoka. Umeona eh? Umeona nani? Umeona hii router? Hii router ina hichi kitu hapa. Sawa eh? Na kama ikikataa kuna namna ya kuiload ili ikubali. Naomba leo tutazungumza hata tusipanikishane. Wala usihangaike nayo kabisa. Router inaweza ikawa lakini hapa pakawa hapajabi enabled. Sasa hiki ikiwa hivi ina support, ila hii switch na uhakika hii switch nikijaribu kuconfigure SSH siamki. Hapa hivi. Acha kule nimeconfigure hivi, ngoja line console na line VTY 0 to 4 transport input. So ni tuone ina support nini. Umeona ina support nini? Hii ina support of course. Lakini ni rare sana ukaikuta ina support. Sijui inasomekaje huko ukigoogle mtandaoni. Wanasemaga yenye kinai ina support. Kwa hiyo ukipata ukisoma unapata feature zake. Model ina support vitu gani? Release, tusichanganyane huko. Kwa hiyo inawezekana hii ina support. Ila niwaambie kuna ambazo support na nadhani moja hapa. Nikiipata siku tunasoma nitawaonyesha. Ukiweka tu transport input. Sasa ukisema all inaruhusu vitu vyote vitakavyokuwepo hapa. Sasa hii ni packet tracer, inawezekana imelimit vingine. Lakini ukisema telnet and SSH, nikiandika telnet and SSH itakubali? Haina ruhusu one at a time. Ukiandika input SSH ukabadilisha ukaandika telnet, ina overwrite ile ya juu. Sawa eh? Yaani inafuta telnet inaingia SSH. Lakini ikikupa option ya kuandika zote mbili kwa pamoja inakuwa hii haiwezi kukubali. Inakuwa inakuruhusu kufanya vyote viwili. Kwa hiyo kaka, Telnet sio secured, lakini pale ambapo inabidi hasa kulingana na model ya organization inatumia switch gani, inatulazimu kutumia hivyo hivyo. Ila ukikuta inakupa option ya SSH na Telnet, ni kushauri tu tumia SSH. Unless ni kwenye mtihani kama tulivyoona hiyo sample ya NIT. Kaka, nimekujibu?
Ndio bro, ndio bro.
Okay, naomba basi tufanye configuration kwenye router hapa alafu tuende kwenye. Wakati tunafanya hivyo naomba niwashe VMware. Leo tutaingia kidogo kwenye VMware ili muone nilichokuwa nasema kuhusu Telnet na SSH. Alafu tutapeana muda tufanye hayo, tuwe na warm up nzuri. Ili tukianza kwenye VLAN, tukianza tu VLAN tutarudi kwenye SSH pia. Kwa sababu VLAN tunazidefine huku, tunazidefine. Umeona hii block ile la VLAN 2000 na ni 200 sijui. Si ndio mnaliona wote? Nagusia tu. Si mnaona ile block hapa eh? Ile block VLAN 200.
Ukija kwenye huku kwenye hawa SSH, so unaona kuna 2.10, 2.10. Sasa kuna watu wanawekaga kwenye VLAN 1. Kesho tutaona tunasoma lini hiyo. Au tuta discuss sasa. Kwa hiyo tukishasoma VLAN tutarudi pia kwenye SSH kidogo tumalizie hichi kipengele cha hizi IP. Japokuwa sijui ni mpaka tusome na access list, ila tusipate shida. So wakati tunasoma, wakati inafunguka nifungue VMware. Wakati tunaenda kufanya configuration hapa nifungue VMware. Sasa hii ndio VMware. Kuna PNet, kuna Cisco Modern Lab na kuna Eve. Zote hizi zinatumika kwa ajili ya nani, ya device, kufanya visualization ya device. Nifungue ipi kwa haraka hapa iturahisishie kazi. Anyway, pia tufungue PNet hapa kama itaamka. Naweza kashangaa kuna bugs hapa inagoma kuamka. Hii usiwaze kuhusu gani, anaonyesha tu internet inavyoonyesha traffic open basi. Wakati nafunguka tuendelee kuconfigure sasa router yetu. Kwa hiyo tutaconfigure enable net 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 group 1 show running. Nadhani huku tulisha configure username na password. Kwa hiyo tutatumia hawa hawa. Wako wapi ule username na password? Domain hii hapa, si ndio? Username group 1, net group 1, password net group 1. Tutatumia hawa hapa. Sawa eh? Tutatumia hawa hapa. Kwa utakachokifanya utasema tu configure terminal crypto key generate RSI module nani general keys modulus, nitaandika hii hapa 48. Ukiweka moja tu inatosha, haikutaki uandike zile bit. Nitasema IP SSH version 2, nasema do write kwa ajili ya kusave. Kumbuka niliwaambia tuna save hasa ukiwa kwenye exam una save mara nyingi ili uepuke ile umeme ukikata, ukianza unaanza upya. Kwa hiyo kumbuka ukifanya command 2 3 save. Command 2 3 save ili uepukane na umeme ukibahatika ukikata afu hiyo PS isifanye kazi. Unajua mambo ni mengi. Haya. Baada ya hapo nitasema line vty 0 to ngapi? 4 transport login local ambao utatumia yule user pale ya net group, alafu nitasema transport input SSH, transport input SSH, nita do write. Sasa hivi nimebadilisha kwa SSH ndo atakayetumika. Do show running. SSH ndo atakayetumika. Ukiangalia mara ya kwanza tuliconfigure nani telnet. Nilivyoandika tu neno transport input nimelazimika kumoverwrite huyu. Umeona? Nimelazimika kumoverwrite nani? Kumoverwrite ule telnet. Kwa sasa hivi transport input ni SSH. Haya sasa tunakuja tunaingia kwenye device yetu ya kumanage sasa. Tunaingia kwenye switch hapa. Kwenye hii switch tutaandika enable, hapo tutasema SSH. Hapa inakuambia uspecify kitu gani. Inakuambia umweke user jina lake ni nani. Tunatumia hii alama ulizo, kwa tunaandika SSH -l using the username. Kwa hiyo inakuambia unatumia jina hili. Hapa nitaandika net group 1. Inakutaka uweke nini? Host remote yule 192.168.10.1. Mpaka hapo tumeelewana?
Ndio mkuu.
Nita enter. Naomba nikikuacha useme. Kwa sababu SSH inakupa room ya kuweka user huku mwanzoni. Hamna haja ya kuweka hapa. Kwa hiyo itakutaka tuweke password ya yule user. Kwa hiyo kama nimeandika username Minja, I have to specify Minja hapa down. I mean, I have no need for me to specify Minja down. Inatakiwa tu kuandika ile password ya Minja ni ipi. Ukiandika tofauti itakataa. Kwa hiyo kama ni user umespecify user wako wewe, Lazima uandike kama una user watano, ukamspecify user mmoja kati ya wale watano, kila mmoja na password yake. Unaandika ile password ya yule user yule yule. Oh, tumechelewa kuna nini? Kufanya reaction. Kwa hapa nitaandika net group 1. Net group 1. Imekubali. Imekuja ile only authorized user access allowed. Nadhani unakumbuka wakati tuna configure bana. Nitaandika enable. Itanitaka ile password ya pili. Kumbuka nimewambia ni ya nini? Enable privilege mode. Nani net group 1. Basi naendelea kumanage. Kuna swali?
Chifu, mimi sijaelewa hapo wakati unaandika minus L wakati unataka kuingia kutu nini kutumia SSH. Yes.
Okay, SSH ni tofauti na Telnet. Sawa eh? Sasa kuna namna ya kuandika kwenye kila device, kuna namna ya kuiandika ili kutumia user. Sawa eh? Kuna namna ya kuandika ili kuweza kutumia user. Kwa hiyo ukiangalia hapa
Nyongeza mkuu, nyongeza mkuu. Kabla hujaelezea hiyo. Hapo ulipoingiza enable ikaja hii switch 1, sio? Umeandika SSH. Ingekuwa telnet ungeandika telnet hapo juu.
Kama tulivyofanya muda ule. Hii hapa. Ila telnet tunaona hatuweki username. Telnet sio secure kivyo. Kwa hiyo umeona kama ni telnet unaandika telnet. Ukitumia huku ni vitu viwili tofauti. Kuna namna ya kuandika. Hiyo tuna telnet kweli hapa. He? Hii kompyuta vipi? Imenikatalia bana. Kompyuta yangu imefanya nini? Ina resolve. Ah, taangalia kwa inasomekaje. Naona inaleta vitu sivielewi. Lazima uandike kaka kwenye switch unaandika SSH kama ni SSH, kama ni telnet unaandika telnet hapa. Lakini kwenye device kwa mfano sasa kwenye ile swali la huyu kaka, SSH inakutaka uspecify username. Sawa? Ndio maana SSH lazima utumie ni kama inakuforce ukiwa unaifanyia kazi ukumbuke kuweka neno transport input. I mean ukumbuke kutumia username na password. Ndio maana hata huku kwenye ile swali kabla hawajakuambia uconfigure SSH walikutega tu wakakwambia create a username. Kwa hiyo usipokuja kuandika login local, tayari umesha hichi kiswali umekanyaga. Umekifanya vizuri lakini umekanyaga kwa sababu hamta mtu ata login, SSH haitafanya kazi. Kwa hiyo alikuandikia pale, assumption ni kwamba wanaamini kwa kichwani utajua kwamba hii username inatumika wapi, nataka kuja kuandika login local. Yaani ukishaona umeambiwa username na password, maana yake huyu mtu anataka service ya login local. Tumeelewana eh? Watu, rafiki zangu.
Naam, tumeelewana.
Ehe. Kwa sasa kaka, ndo maana sasa wakati na access itanitaka niweke username, nitaweka username, itanitaka niweke next hop, yule remote management. Tukishasoma VLAN tutaona namna ya kuzitenga management IP. Management IP yangu ni ipi? Nataka kumanage kwa IP ipi? Kwa hiyo nikishaandika ile IP basi ninaingia. Itanitaka sasa niweke password. Password itakao nitaka ya kwanza. Password itakao nitaka ya kwanza ni ya SSH. Ninaandika hii concept hapa. Naomba tuikumbuke vizuri. Hapa. Nikasema when login ni wapi? Kuna namna tatu za kulogin. Kuna hii ya username, ya password, username na password yako ambako au authentication ambako utakuja kuandika hizo password, login local au hiki hapa. Lakini baada ya hapo nikasema kwamba ili uweze kutengeneza SSH lazima tuwe tumeconfigure kwamba zile username hizi password mbili. Nikasema hivi, hii hapa, yani mark muione vizuri, juu rangi gani inaonekana vizuri. Yaani ukiwa unafanya SSH na Telnet hivi vitu viwili vya muhimu sana kuzingatia. Na clear tena.
First password ni ya SSH au ya Telnet, ya pili ni ya huyu jamaa. Nadhani tulisoma mwanzoni kabisa, ndio umuhimu wa kupita kwanza na basic. Sawa eh? Kwa hiyo ya kwanza itakuwa ni ya privilege. Baada ya kuandika neno enable itakutaka utumie, I mean ya kwanza itakuwa ni SSH au Telnet. Ukishaandika neno enable itakutaka utumie nini? Ya privilege. Tumeelewana eh? Si ndio?
Ndio bro.
Kama tumeelewana basi tutaibrush kwa kuifanyia real practical ya Telnet na SSH, alafu tutaagana kwa leo tutaishia hapa, naomba. So naona muda umeenda, alafu ukisema tuanze VLAN hapa, oh my lord, ile swala la VLAN watu tutalikosa sababu tutakuwa tumechoka. Sasa hii ni PNet imeshawaka. Ndio.
Sorry bro.
Ndio.
Hapo kwenye login local user na kulogin kwa kutumia username. Yaani kwamba tunapo login
Sorry, wapi?
Kwenye local user na username.
Wapi?
Kulogin.
Sorry, hapa.
Hapo. Hiyo kwenye kutumia login kwa local user. Au user nani authentication default. Ni kwamba ni kwenye local user tunakuwa tunaenda kule kwenye SSH, au maana ulisema kwamba kule kwenye SSH tunatumia username na kule kwenye Telnet hatujatumia username.
Okay. Sasa
hiyo
hata SSH unaweza kutumia login local. Sasa ni hivi, kama nimekuelewa swali lako. Hii hapa ni router. Sawa? Ile router ninaiconfigure hapa ndani, ninaweka username. Username. Yaani nimeiconfigure kwenye router kabisa, si ndio? Hii ndio maana ya local user. Maanake yuko locally impacted, inafanya impact tu kwenye ile router. Local user wa router A nikimtofautisha na local user wa router B, siwezi nikatumia local user wa router A kulogin kwenye router B. Ndio maana ya local user. Kwa hili neno local user linasimama vipi? Nimetengeneza user kwa kutumia neno local user. Nimetengeneza user kwa kutumia ile neno user name, nikaweka password yangu labda NIT, afu password NIT. Hii ndo local user. Nikitumia kwenye switch nikatumia username Minja, password Minja. Siwezi nikatumia password ya NIT kwenye switch kwa sababu local, yani device itself haina user anayeitwa NIT au haina user anayeitwa Minja. Kwa mtu anakuambia local, manake ile user amedefiniwa ndani ya switch, ndani ya switch. Ukikutana na login authentication, manake ni nini? Sio hapa ndani tena. Sio hapa ndani tena. Kuna kiserver kiko huku. Google sijui ni DNS server nani kinini? Ki remote server kama Windows server. Hii kwenye hii Windows server kuna users. Huku ndani kuna users. Kuna user labda anaitwa Minja. Sasa hata nikawa na device 1000, ngoja niseme tu hivi kwa lugha rahisi. Hata nikawa na device 1000, whatever the device, lakini zote zinatumia login authentication default, sawa eh? Ambayo nimeweka hiyo TACACS au radius au TACACS. Nikuhakikishie, nikimtumia Minja kwenye switch, kwenye router ya kwanza, nikimtumia Minja hapa kwenye router ya kwanza hii, naweza kutumia hiyo Minja hapa, naweza ngatumia Minja hapa, naweza ngatumia Minja hapa. Sijui sasa hivi umenielewa?
Nimekupata hapo.
Asante. Nashukuru kwa kuuliza maswali, inatusaidia kwa kweli. Nashukuruni sana. Kuna mtu ambaye nimemwacha hapo kwenye SSH na Telnet. Ni waombe tu practice baada ya hapa mambo yanasaulika. Haya mambo yanasaulika. Baada ya hapo sasa naomba tuingie kwenye hii practical, real practical. Sitazungumza sana kuhusu PNet, lakini unatakiwa kufahamu tu tunaimanage kwa kutumia web, na baada ya hapo nitafanya configuration ya tulichokifanya tu na kuonyesha ninachomaanisha. Sitaongea sana wala tusiwe na siku ambayo tutataka kuelekezana huku tutayafanya. Nimefanya nini tena? Naanza kulogin kwenye router yangu badala ni login vitu vingine. PNet inamanagiwa kwa web, sio kama ilivyo nani, sio kama ilivyo Gen 3. Hii ni web based. Yani hatufanyi configuration in sort. Nitawasha vitu ambavyo nimeshavifanya, tufanye tu test tu SSH na Telnet. Siku ambayo tutaamua kuelezea nani, kuelezea PNet nitaelezea. Naomba niwashe tu hivi vidude viwili. Visikupe shida, naomba usihangaike, yani usihangaike kufikiria. Usihangaike kufikiria. Usihangaike kufikiria. Usihangaike kufikiria. Sasa hii hapa ni visual, niongee tu ikiwa nawaka. Hii hapa ni, oh, nataka kutokuwaka. Natuambia nini, inamaanisha nini? Hii hapa ni VMware, ni network simulation tool ambayo unaweza ukaconnect internet na ukaenda Google, ukaweka Windows Server, ukaweka SQL Server kama unatumia, ukaweka ma server yako, ukaweka ma Docker manini. A very powerful tool, lakini ina limitation. Kuna baadhi ya tools zikiwa nzito sana haziingii. Mwenzake ambaye anamreplace sasa ndo anaitwa EVE-NG au Gen 3 kama unayo. Lakini Gen nani na kuna Cisco Modern Lab. Sasa ukiwasha una uwezo wa kucapture traffic. Kucapture traffic, wale watu wa cyber wanasemaga capture the flag, eh. Unaweza ukacapture traffic. Moja ya tool inayotumika ku analyze traffic ni Wireshark. Sasa isikupe shida, mimi ninachotaka tu uone result output, lakini sikutaki nikuwekea information za Wireshark wala PNet kwa sasa. Kwa hiyo ukiwa kwenye na PNet, ukija hapa uka right click ile PNet, ile device yako ina capture. Kwa hiyo nikicapture hii port namba 2 yenye gigabyte 0/1, nikicapture traffic zitatumwa kwenye oh, access denied.
Hey, bro hapo sorry.
Ndio.
Tunaposema tuna capture hizo traffic, maanake tuna capture traffic za zinazotoka kwenye router moja kwenda kwenye router nyingine au zinazotoka kwenye router kwenda kwenye some of user.
Kwenye interface unapo capture interface ni chochote kitakachopita hapo, kiende kwa user, kiende kwa nani? Kiende kwa user au kiende kwa
Kwa switch au kwa router nyingine.
au kwa switch, yani chochote. Ngoja niwashe web hapa. Yani chochote utakacho kicapture hapa, chochote kitakachopita hapa nitakipata. Unapoweka sniff nani sniffer device, maana yake ina sniff chochote kinachopita kwenye hiyo interface. Kwa hiyo ninaposema capture ni kana sniff, yani sasa ndo mtu amekuja na kuonyesha sasa kwamba mtu amekuja na utaalamu wake, amefanikiwa kuingia kwenye network yako, ameamua kucapture traffic. Sawa, za kwenye router yako. Sasa angalia hapa, nimeweka hapa ili tuone. Ngoja connect hapo. Naona najua ukiwa una rekodi, unawasha packet, unawasha VMware. So naona nimeshaanza kupata traffic. Sasa niwaambie, naomba hivi visiwapanikishe wala visiwafikirishe. Viache kama vilivyo. Mimi ninachokifanya hapa, nataka uone Telnet. Sasa na configure Telnet kwenye hii router hii. Faster tu. Mungu wangu, niliweka nani kweli password? Sasa huku ukisahau password hauwezi ukalogin mzee. Huku sio kama packet trace. Huku ni kama real, ni visual router kwenye kama real environment. Kwa hiyo ukikosea ni umekosea kweli.
Ngoja malize kuboot, naona nilikuwa na safari. Sijaweka. Tumesema tunaandika username. Kuna haja ya kuandika username hapa sasa hivi ya. Username NIT, password NIT. Sawa eh? IP domain ina log kwa sababu nani computer ina process nyingi. Net group.go.tz do write. Unaweza ukatamani usisave ili upunguze process. Ngoja nipunguze hapa sababu tumeshamalizana nayo. Ngoja ni save, kama kesho tutasoma tutaendelea. Tupunguze process hapa. Haya, hii hapa nitasema line VTY 0 to 4 login local transport input transport telnet. Nimetumia telnet. Nakuja kuandika ile enable password kwa sababu haikuwepo. Natumia hivyo hivyo enable password NIT. Ziko plain zote, si ndio? Haya. Nakuja kwa huyu mwenzake sasa. Huyu mwenzake. Sawa eh? Sasa kwenye huyu mwenzake navuta hichi kitu hapo pembeni hapa. Nitaandika tcp.port exactly equal to 23. Nataka ni filter traffic za SSH za nani tu peke yake. Za telnet. Sasa yasikupe shida, achana nayo. Mwenzake atamka kweli. Ya tuendelee kuzima process kwa sababu tumemaliza kusoma. Tuendelee kuzima process huko. Hatujamaliza lakini tunamalizia. Naomba ni vizuri ukakaa hapo ukaelewa SSH. Kwa nini ni weak? Tunafanya tu SSH. Kwa nini ni weak? Maana yake ukimpata mtu anayefahamu capture the flag atakucapture kweli.
Ni telnet. Ni telnet bro, sio sisi.
Eh?
Ni telnet ndio wiki.
Asante kwa kunikumbusha kaka. SSH na ni telnet of course. Niliweka password. Naikumbuka Mungu wangu. Ngoja tuone. Ngoja unafanya zako network unaiacha muda mrefu. Imekubali. Nikiandika telnet. Sasa angalia ile IP. Kwanza niangalie ile IP ni ngapi. Ili kuiona unaweza ukashow tu mwenzake hapa. Mwenzake si dot mbili tu nimeandika pale show IP interface brief. Ni dot zero moja. Hii hapa ndo inaenda kwa pili yule. Sawa eh? Kwa nitafanya telnet. Manake huku ni dot moja, yule ni dot mbili. Umeona 92.168.0.1. Dot mbili. Sasa angalia upande wa kushoto kama traffic zinajigusa. Ikitry. Umeona kimeanza kutry kule? Si ndio? Imeniambia ukiangalia upande wa kushoto kuna traffic unaziona, kuna vitu unaviona eh? Wewe angalia tu wala usipate shida.
Ndio.
Eh?
Ndio vinaonekana.
Upande wa kushoto kwenye ile tcp.port. Nime capture port specific. Angalia nitaweka name NIT. Kuna kitu kitatokea. Sawa eh? Kimepanda pale. Cha mwisho sijui password nitaandika NIT.
Sasa njoo hapa rafiki yangu ndo utajua ujui. NIT ile iko wapi ile? Hii telnet, si ndio? Umeona telnet hapa? Si ndio? Kuna hii traffic ya telnet nyingine. Telnet T imemalizia, umeona imemaliza data ya mwisho T. Maana yake nikirudi nyuma nampata I. Sio mnaona Mungu wangu? Naona hapa, so angalia hapa mwisho hapa. Nyie angalieni hapa tu. Hapa kwenye telnet hapa. Angalia hapa mwisho hapa. Nimempata I. Nikipanda juu nampata N. Kwa hiyo ninaanza N, nikifuata hii ni T, nikifuata hii ya mwisho ni T. Hii nikifuata hii hapa ni I, nikifuata ya mwisho ni T. Kwa hiyo mtu anaishaelewa NIT. Umeona? Nikasema labda show enable enable. Hata ukikosea naandika. Alafu nikaandika NIT. Hatukuandika NIT. Wewe tuandika nini pale? Mbona inagoma? Jamani, tuandika enable password NIT. Mambo gani?
Unaandika capital letter lakini.
Yaani nimeweka caps lock hapa. Hebu ngoja. Hata hii show version inatosha. Jaribu kama itafunguka kwa ukubwa muone. Kesho nitatumia tu nyingine siku nyingine ili tuone kama itaonekana. Yeah. Haya. Muona nimeshow version, muona madata haya yote hapa. Exported complete USA sijui nini. Haya. Umeona? Inaonyesha kila kitu. Telnet. Ukipata tu telnet. Ngoja niandike kitu hapa. Nimevuta tu telnet peke yake. Sasa unaweza ukaona tutakavyoteseka. Umeona inaonyesha buti kabisa. Huyu mtu alikuwa na buti kwenye program hiyo hapo. Inaenda. Umeona baya ya telnet eh? Umeona telnet ilivyo na hasara zake. Umeona eh? Kila ninachokiandika kule kinasomeka tu. Ngoja tukuonyeshe. Kwa kila unachokifanya yule anakiona. Mimi hata nikija huku mwisho ninavyoendelea kuinter kule, nikija huku mwisho naona kabisa inaonyesha ni R1 hadi name. Umeona router name? Tumeona eh? Tunaweza tuka unmute tu mic rafiki zangu. Hello?
Naona mkuu.
Kwa unaona eh? Inaonyesha ni R1, ulikuwa unabonyeza mo. Yaani hadi ikitaka kuweka mo inaonyesha mo. Ai. Usinichezee, kwa nini naniletea hizi siasa? Ngoja nitumie hiyo hiyo tuone itasemaje. Imekubali show running. Sasa nikishow running, si unaona huku nimeshow running. Yaani kitendo cha kushow running naangalia tu configuration zangu. Huyu huku naye anaziona. Umeona eh? Anaziona show running, sijui current configuration. Yaani kama mimi ninavyoona naye anaona hivyo hivyo. Umeona eh? Enable password inaonekana baada ya kushow run. Umeona show run hapa? Show run inaanza kuonyesha version, sijui debug time. Nikirudi huku na yenyewe huku inaonekana hivyo hivyo. Umeona sasa shida ya SSH ya Telnet. Hiyo ndio weakness ya Telnet. Ndio maana tunasema usije ukatumia. Umeona DSP kama uliconfigure inaonekana. Mtu anasoma kabisa hii. Tumeelewana eh?
Ndio.
Nawashukuru kama tumeelewana for today. Poleni kwa somo nzito nzito mpaka mambo ya VMware. Huku tuachane nayo, tutaelekezana siku ambako tukipata nafasi. Niwashukuru sana kwa leo, tutaishia kwenye SSH na Telnet.
Kama utakuwa na changamoto wakati wa kupractice, usisite kuuliza kwenye group pale, na naamini wadau tupo wengi, tutatatua.